Mke wa rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu, Esther Lungu na bintiye Chiyeso Katete wamekamatwa kwa kumiliki mali zinazoshukiwa kuwa ni mali za uhalifu. Wawili hao walikamatwa siku ya Alhamis katika mji mkuu wa Lusaka pamoja na jamaa mwingine wa karibu aliyetambulika kama Charles Phiri, mamlaka zimesema. Bi Lungu alishindwa kutoa maelezo ya kuridhisha ya jinsi alivyopata shamba la dola 30,000 katika mji mkuu, shirika la kupambana na dawa za kulevya limesema. Rais wa zamani Edgar Lungu alisema familia hiyo itapinga mashtaka hayo mahakamani. Kiongozi huyo wa zamani amekuwa akishutumu serikali kwa kumuonea yeye na wanachama wa chama chake cha Patriotic Front kumzuia kurejea kwenye siasa kabla ya uchaguzi wa 2026. Hivi karibuni alidai kuwekwa kizuizini kwa sababu ya shughuli zake za kisiasa zilizokithiri, ingawa serikali ilikanusha. Septemba mwaka jana mkewe alikamatwa kwa tuhuma za rushwa zinazohusisha kesi ya wizi ya magari na hati miliki, tuhuma ambazo alizikanusha. Siku ya Alhamisi, Bi Lungu mwenye umri wa miaka 66 alikamatwa kwa tuhuma ya kujipatia mali isiyohamishika ya kifahari huko Lusaka, tume ya kupambana na dawa za kulevya DEC ilisema katika taarifa yake. Ilisema Bi Lungu anamiliki nyumba 15 za ghorofa mbili zilizoko katika eneo la State Lodge katika mji wa Chongwe, Lusaka, inayoshukiwa kuwa mapato ya uhalifu. Tarehe kamili ya mali hiyo inayomilikiwa kwa pamoja na watu wengine wasiojulikana haikujulikana hadi DEC ilisema ilinunuliwa kati ya mwaka 2015 na 2023. DEC ilisema binti yake alikabiliwa na mashtaka ya ziada ya kupata shamba huko Lusaka linaloshukiwa kununuliwa kwa njia ya ulaghai. Wote waliachiliwa kwa dhamana, alisema Bwana Lungu, akiongeza kuwa walikuwa salama nyumbani baada ya kuhojiwa na maafisa wa DEC kwa saa kadhaa siku ya Alhamisi. Binti mwingine wa Bi Lungu, Tasila, anakabiliwa na mashtaka tofauti lakini anahusiana na hayo kulingana na DEC. Ameagizwa kupitia mawakili wake kufika DEC siku ya Jumatatu. Washtakiwa hawakuzungumzia madai hayo, lakini katika taarifa fupi, rais huyo wa zamani alisema familia hiyo itapinga mahakamani. Haijabainika mara moja ikiwa ni lini watafikishwa mahakamani. Bwana Lungu alitangaza kurejea katika siasa Oktoba mwaka jana na kusababisha serikali kumfutia marupurupu yake ya kustaafu. Hii ni TZW, endelea kutufuatilia kwa vipindi mbalimbali hapa hapa YouTube.